Ah, nimefurahi sana kukuona Zai.
Kwa nini?
Si ulikuwa haupo, genge lilikuwa limepoa.
Genge limepoa.
Eh, umekuja genge limeshangiliwa hapa.
Ah, bana.
Latifa kapuuza kama uji wa magimbi.
Vipi ndugu yangu?
Safi.
Umekimbia da?
Sijakimbia da, mimi niko kazini tumekuja Zanzibar.
Watu wana kazi nyingine kule pia.
Kazi gani?
Watu wanachana mistari nini.
Ah, mimi nishamaliza.
Sijaona.
Ah, nishamaliza mimi.
Sijaona.
Challenge closed.
Ah ah.
If you want to prove that you are the best among the best, that it turns out to be ridiculous.
Sijaona vipuli nini.
Yeah.
Sijaona vipuli, macheni.
Sasa huo ujomba.
Ujomba kwa nini?
Humo.
Eh.
Ah, unakuwa mtoto wa watu muda sio mrefu.
Ah, bana.
Hiyo siweki. Kipuli siweki. Wewe umeona hata mimi nikishoot video.
Kwani hujashoot?
Nimeshoot video ya hela nyingi sana ambayo nina wasiwasi wasanii wa hip hop watajiona hawajafanya kitu wakati tunapambania game la hip hop. Hii kwa utani lakini tunarudisha hip hop it's real, yani hip hop is life, si ndio? Kwa hiyo tunachokifanya tunataka hip hop na yenyewe iwe kama ilivyo Bongo Flava. Kwa hiyo tunachokifanya ni watu wa enjoy Bongo.
Nipe mmoja basi.
Hapana, mimi nilikuwa Zanzibar au wengine wote wako Dar es Salaam.
Aya, nipe mstari hapa tumalize.
Mstari.
Mmoja kati ya ile ambayo umeiandika.
Aha, twende hapa niwaonyeshe mstari hapa.
Yo, yo. Ah, bana Hashimu una nini? Sio mstari huo. Chana hapa.
Sio wa hivi, unataka mlalo?
Chana ile.
Ah, ishasahau.
Biti tupige nini?
Ishasahau.
Watu wanasema ulikuwa unasoma.
Nisikilizeni niwaambieni. Zai, umechelewa kuja Zanzibari, wenzako tangu jana wamefika, walishawahi. Tukafanya interview, mambo yakawa ngangari na timu umeiona ikifanya, hali ni shwari. Unataka nini Zai?
Si wale nusu finali.
Hao.
Uko vizuri?
Mimi hizi zinatoka tu kama bomba yani, sio kwamba zinatoka kama bomba.
Hausomi.
Anayefuata ni nani sasa hivi?
Kwenye nini?
Hip hop.
Hawezi sasa Nishafunga challenge, nishamaliza.
Kwamba umefunga challenge. Bana mko nusu finali.
Na nimeonyesha utofauti kwa sababu nimetumia beat yangu separate.
Hashim.
Wale wote wamepiga na beat ya kwao, mimi nimepiga beat yangu separate kabisa.
Wamepiga ile moja Shida.
No problem. Niente, siempre problema. Si.
Kwenye engo zako.
Na ndani ndani sana.
Maandalizi yakoje Hashim kuelekea nusu fainali ya Muungano dhidi ya Young Africans? Mnasema hizi mechi ndo mnazipenda sana kucheza na hawa wakubwa.
Dhahabu ili ing'ae vizuri iwe na thamani lazima ipite kwenye moto. Na mechi ambazo watu wanahisi hatuziwezi ndo mechi ambazo sisi tunazitaka. Lakini nafikiri nyinyi wenyewe mmekuwa mashuhuda leo, mmeona wachezaji wetu kwenye mazoezi wako vizuri. Kila kitu kiko tayari, mwalimu ana morali ya kutengeneza kikosi, lakini leo alikuwa anapiga polish tu baada ya maandalizi ya siku mbili. Uzuri ni kwamba timu kwenye mechi kama hizi huwa inaandaliwa siku zote, ndio maana wanafanya mazoezi ya fiziki, wakitoka hapo wataona madaktari, kutoka madaktari watakuja wakafanya tactics kidogo na nini. Kwa hiyo timu imeandaliwa siku zote. Huku sasa ni kuweka msisitizo kwamba mnakumbuka siku fulani tulifanya kitu fulani, leo kimebadilika kidogo tunafanya hivi, au leo kimeenda hivi tunafanya hivi, ndio utaratibu. So tuko tayari, born ready and tunahisi tutakuwa na mechi nzuri sana.
Kwa Young Africans ambao mmekutana nao mara kwa mara zaidi, ni mechi ambayo sio ngumu na umesema ni mechi nzuri. Mnajipimaje na hawa wakubwa mnapokutana?
Sio wakubwa. Nafikiri ukisema wazee, Watu wazima kidogo inapendeza zaidi.
Wazee.
Lakini mtaniruhusu kwanza niichukue hii.
Ni nini hiyo?
Huyu mama huyu.
Haya, sawa.
Ili uwe bora ni lazima ukutane na timu za aina hii ambazo kwanza watu wanafikiria hamwezi kuwa nazo, hamwezi kufikia ubora wao, lakini sisi tunajua kwamba tunao ubora zaidi yao na tukicheza dhidi yao mara zote tuna deliver mechi nzuri. Nafikiri recently mechi nzuri zaidi ya kutazama ni Azam FC vs Yanga au Yanga vs Azam FC kwenye mechi ambazo ziko kwenye trend sasa hivi. So kesho ni siku nyingine ambayo tunawaalika mashabiki uwanjani. Tunajua sisi tuko ugenini kwa sababu wenzetu walitangulia kuingia kwenye hatua inayofuata. Lakini tuta deliver. Nafikiri ile test itaendelea kuwepo pale pale ilipo.
Mlitoshana nguvu kwenye ligi.
Mama Ibwe, shikamoo. Subiri kwanza namalizia interview hapa na habari hapa nakupigia, usiniseme nitajisikia vibaya. Sawa sawa, subiri kwanza, subiri kwanza. Mama, niko chini ya miguu yako, nimepiga magoti, nakupigia sasa hivi.
Mama hataki simu ikatwe.
Haya, sawa, subiri dakika moja.
Mama hataki, amalize.
Kijana wangu ashavunja vikombe kwa bibi yake.
Mamangu mimi ana utaratibu, mtoto wako akivunja vikombe kwake, maana yake wewe ndio utalipa.
Ndio utalipa.
Maana wewe ndio umemtuma nenda kamkomoe.
Utawajibika.
Wewe ulivunja wakati unakuwa na yeye avunje wakati bado una ndevu.
Mnatumana sasa.
Haiwezekani. So it's gonna be a very good match.
Mlitoshana nguvu kwenye ligi na Young Africans, moja ya mechi ngumu na nzuri kwa kutazama. Ule ushindani mnauhamishia huku na kila mmoja naona amejiandaa na kila mtu yuko full mkoko. Tumemshuhudia Aish mazoezini.
Of course sisi timu mara zote sisi hatuna sehemu ambayo tunapelekaga kikosi cha pili. Last time tumekuja kwenye Mapinduzi tulikuwa kidogo na uhaba wa wachezaji kwa sababu ya injuries ambazo wengine walikuwa wanapona, wengine ndio wamepata majeraha. Sasa kwa sababu hatuna PA tuliendelea tu na utaratibu wetu wa kawaida. Mwalimu mliona ali introduce under 20s wale, akafanya rotation kubwa kwa wachezaji ambao wataka kucheza muda mrefu, mkawaona wako kwenye timu wanacheza nao, walideliver. Tulifika finali tukacheza na wao finali dakika 21 sijui 20 tumecheza pungufu, zikaongezwa dakika 7 tukacheza pungufu, zikaja tena zikaongezwa 30. Kwa hiyo tumecheza I think 51 minutes tukiwa man down na bado tulideliver kwa nafasi yetu. Tukaenda tukafungwa kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty ambayo hatukujilaumu. Kwa hiyo tumeweka dhamira kwamba tutakuwa na wakati mzuri kwenye mchezo huu. Kwanza tutapambana kuhakikisha hatufiki changamoto ya mikwaju ya penalty, either wao au sisi ndani ya dakika 90 za mchezo, mmoja ao yameenda, lakini itakuwa open, tutacheza.
Mtu awe ashatangulia fainali.
Ndio kitu pekee
Na mnaitaka mapema fainali.
Kusema hivyo maana yake hilo sasa lipo ndani ya uwezo wenu hilo.
yoyote. Yani sisi tunawamudu, tunawaweza.
Nyinyi mnawamudu eh?
Yani ndio timu ambayo wenyewe wanajua tukiwa tunacheza na Azam FC ni mechi aina gani. Kwa hiyo either sisi au wao, lakini hatutaruhusu kwenda matuta.
Na fainali mnaitaka haswa.
Of course nataka kucheza finali kwa sababu kwa timu kubwa unatakiwa uwe na tabia za timu kubwa. Tushasema, tushaambiwa tuna tabia za timu ndogo, lakini tunawakanya hao wanaosema wao wakubwa. Na yule mwenzao katuachia point 7 kwenye mashindano yote tulikutana msimu huu. Tumepiga bara, tumepiga pwani, tumerudi zetu bara sare, sio point 7 kama tunahesabu alama, si ndio? Lakini tumewafunga mechi mbili kwenye mechi tatu, wamepata sare wao mechi moja kwenye mechi tatu ambazo tumecheza.
Sio nyie wao.
Ni wao, sio sisi. Sababu sisi tunaingia kwenye mechi tayari ni dominant kwa michezo miwili iliyopita, sio? Hawa tumecheza nao wamepata sare na wao kwenye mechi ya kwanza. Hii mechi ya pili tutaulizana, alafu tuna mechi moja ya ligi pia imebaki.
Hamkamii kesho.
Tutacheza mpira wa kwetu ambao wanauita kuukamia.
Hakuna kukamia.
Tutacheza ambao wao wanahitaji shindilia.
Mpira wa kwenu kukamia.
Tumezungumza na makamu wa rais, amesema kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao ni majeruhi japo si wengi. Ni wakina nani ambao wanatarajiwa kukosekana katika mchezo kesho?
Nafikiri Nasor Saadun sio injury, alitoka injury akacheza.
Sijamuona pia huku.
Yes, alitoka injury akacheza mechi mbili.
Acheza mechi ile ya dabi.
Amecheza mechi mbili, amecheza mechi ya Simba, alicheza na mechi ya nyuma yake dhidi ya Mbeya City.
Cheza ya Simba.
Kutoka hapo mwalimu akasema anahitaji ampe muda apone zaidi ili awe tayari kabisa kwenye mechi zilizobakia, kwa sababu tunahitaji kila resources necessary. Kwa hiyo Nasor Saadun atakosekana kwenye mechi ya kesho. Sopu mwalimu amesema hatamtumia kwenye mechi ya kesho, lakini ni sehemu ya timu, yuko hapa kwa sababu na yeye ametoka kwenye injury na amekuwa nje kidogo kwa kipindi alijitonesha. Kwa hiyo anaendelea kupata recovery. Waliobaki estoy bien bien bien, kitoko makasi patashimbika.
Kitapigwa. Kiungo Himid Mao, James Akaminko.
Jakabola, useme James Akaminko, sema Jakabola.
Jakabola. Jakabola.
Mbele Jefta.
Adolf Adolf Ibwe Mtasingwa suli mechi ya KVZ alizima msondo pale.
Adolf anarudi. Anarudi Adolf.
Yahya Zaidi Pilo amesharudi anapona. Najua sana mpira yule. Juu yao wanakaa Faila Sufi, Faisal Salum Abdallah, Fei Toto,
Zanzibar Final yupo nyumbani.
Na wameanza kujihusisha husisha na Jaka Bora kwamba oh, wanamtaka, wanamtaka.
Zanzibar Finest.
Jangwani wanamtaka Jaka Bora.
DJ piga ile nyimbo yao alafu usifanye kwichi kwichi kwichi.
Ipi ile? Ipi? Ipi?
Piga ile nyimbo yao hiyo.
Ipi?
Wao si wanasema hawaamini macho yao. Sisi tunasema hawataamini macho yao.
Kwa Jaka Bora.
Alafu DJ usiweke kwichi kwichi kwichi, usiweke. Juu pale anasimama Jefi Ibwe Zaka Zakazi Popati Abdul Karim Amini Kitamba la Bola Ikwange Ibenge.
Tamba la bora. Tukutane kesho.
Inshallah.